Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC wamelitaka jeshi la polisi nchini Tanzania kumwachia mara moja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliyeripotiwa kukamatwa na kutiwa kwenye kituo cha polisi Mbinga mkoani Ruvuma mara baada ya kumaliza mkutano wake wa hadhara Mbinga mjini Aprili 9, 2025. LHRC kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wake Wakili Anna Henga ameelezea pia kusikitishwa na taarifa za kukamatwa kwa Tundu Lissu na wanachama wengine wa chama hicho, akieleza kuwa wanafuatilia kwa ukaribu tukio hilo na kuahidi kuwa wataeleza vyema hatua zitakazochukuliwa na kituo hicho. LHRC pia imeitaka polisi ya Ruvuma kumpatia haki zote muhimu Tundu Lissu, wakimkumbushwa kuwa mikutano ya hadhara na maandamano ni haki ya kikatiba kama ilivyobainishwa chini ya kifungu cha 20 cha katiba ya mwaka 1977 na kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 RE 2019. Hicho ndicho ambacho kimeweza kuelezwa na hawa LHRC. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema mi sio CCM wala sio mpinzani, ila hicho chenye polisi wamefanya ni upuuzi na kumdhalilisha rais na serikali kwa ujumla. Tumedhalilisha sana na tumedhihirisha uoga kweli kweli na kuwaaminisha wananchi kuwa kamchezo wanafanyaga CCM. Hii imekera juu wananchi wamejenga picha mbaya sana aise na sumu chuki juu ya chama tawala. Mtu mwingine anasema Samia Suluhu, William Ruto, at least Ruto huwa anavumilia mbilinge mbilinge, lakini bi mkubwa wetu ni muoga mno na jeshi la polisi kila kukicha linapoteza hadhi yake na imani kwa jamii juu ya jeshi letu la polisi kwa kuingilia masuala ya kisiasa na kutumia nguvu zaidi kwa raia. Lakini mtu mwingine anasema Samia hana haya maji hayaogi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba eti nyie mmekuwa mkiwatetea hawa au vipi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.